Kesi ya rufaa iliyowasilishwa kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu kwa mchakato wa BBI haukuzingatia sheria imeanza kusikizwa leo, huku upande wa walalamishi ukiwasilisha hoja zao. Mmoja wa walalamishi katika kesi hiyo, Mwanasheria Mkuu Paul Kihara, alipuuzilia mbali uamuzi wa Mahakama Kuu akidai kuwa jopo la majaji watano waliosikiza kesi hiyo walikuwa na uhasama wa kibinafsi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta. Kadhalika, walalamishi walidai kuwa mahakama ilikiuka sheria kwa kujaribu kuingilia jukumu la bunge la kurekebisha katiba. Mwanahabari wetu Seth Olale amefuatilia kikao cha siku ya kwanza ya rufaa hiyo na kuandaa taarifa hii.
Naibu Mwanasheria Mkuu Kennedy Ogeto akiwakilisha Mwanasheria Mkuu Paul Kihara kwenye ufunguzi wa kesi ya rufaa dhidi ya ripoti ya BBI katika mahakama ya rufaa alisema kwamba majaji wa mahakama kuu waliosimamisha rege ya BBI walikuwa na sababu za kibinafsi na wala sio kisheria dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta.
Be submitting that the judges did this through personalized attacks against His Excellency the President of the Republic of Kenya that climaxed in factually and legally unfounded conclusions.
Mwanasheria Mkuu Kihara aliyewakilishwa na mawakili wengine 10 vile vile alisema kwamba kuna njama za kumsingizia hatia Rais Uhuru Kenyatta katika kesi nyingine mbali na hiyo ya BBI.
An example of this, my lords, my ladies, is the unprecedented finding that a president can be sued in a personal capacity for official acts,
Kulingana na mwanasheria mkuu, hakuna sheria yoyote inayomzuia Rais Uhuru Kenyatta kushiriki ama kuanzisha shughuli ya marekebisho ya katiba. Sasa mwanasheria mkuu anadai mahakama ina njama ya kuchukua jukumu la bunge la kufanyia katiba marekebisho.
either through parliamentary initiative or popular initiative. The chapter confirms that all the provisions of our Constitution are amendable.
Aidha, afisi ya BBI kupitia wakili James Orengo ilieleza mahakama ya rufaa kwamba iliwahusisha wananchi ipasavyo na kufuata taratibu nyingine husika katika maandalizi ya ripoti ya BBI. Mawakili ambao wanaunga mkono uamuzi wa mahakama kuu vile vile wamepewa muda huo huo wa kuwasilisha hoja zao ambao ni muda wa masaa 2. Kesi hii ya rufaa itaendelea hiyo kesho. Seth Olale, NTV, Nairobi.